Wakenya wamehimizwa kuchangamkia fursa katika sekta ya msitu wakati wa maadhimisho ya siku ya kimataifa ya msitu mjini Garissa, ambapo maafisa walisisitiza mpango wa kupanda miti bilioni 15 ifikapo mwaka 2030 ili kuongeza kipato, kuunda ajira na kuboresha maisha kupitia mbinu endelevu.
We have various platforms for young people whereby we bring together young people to brainstorm on ideas on how we can change Garissa. For example, a hackathon is what we did previously as Vision Green Club community-based organization. And this International Day of Forest, whereby young people have come here, is already a platform for young people to see that trees have a benefit for us, not just economically. We can use our energy towards positive change, towards the benefit of our community by planting trees.
Washikadau walisema vijana wanaweza kuchangamkia ongezeko la mahitaji ya miche kwa kuanzisha bustani za miche kote nchini, huku mlinzi wa msitu wa kaunti Christopher Kapula akisema mpango huo unatoa chanzo cha kipato chenye uhakika huku ukisaidia kufanikisha malengo ya kitaifa ya kufunika nchi kwa msitu.
Kwa mfano tukiangalia pia vijana, wakati utakuwa wanahifadhi misitu, wanaweza kuanzisha kazi hata zile za kufuga nyuki, kwa sababu hiyo tunaziita zile ambazo ni nature based enterprises, nature based solution. Ni kwamba wakati wakihifadhi misitu, basi watakuwa wanaweza kupata kazi na waweke mizinga chini ya miti, na hiyo mizinga wakita baada ya miezi 3 utakuta kwamba wanavuna asali, na hiyo asali wakienda kuuza iko na bei. Asali nzuri ni zile zinatoka kwamba kwa ile miti ambayo tunasema ni acacia. Hii mwarobaini utakuta kwamba ukilabel vizuri kwamba ni asali kutoka kwa mwarobaini, utakuta kwamba iko na soko na watu wataweza kuwa wanapata fedha kutoka pale.
Kamishna msaidizi wa kaunti aliwaonya Wakenya dhidi ya uchomaji wa makaa, akibainisha kuwa unaleta hatari kubwa kwa uhifadhi wa msitu na endelevu wa muda mrefu, na akawahimiza Wakenya kuzingatia shughuli chanya kama kupanda miti ya kibiashara kwa ajili ya mbao chini ya sheria zilizopo.
And therefore we need to engage in positive economic practices involving trees. That is maybe coming up with nurseries and selling trees. We need to take care of jobs. The government has employed very many people. Kenya Forest Service, Kenya Forest Research Institute workers, and many other workers who work to preserve the forests.
Mlinzi wa mazingira pia alitoa wito kwa serikali kuunga mkono vijana katika kuzalisha miche na kuziuza kwa bei nafuu, akisema mpango huo unatoa fursa kubwa za kiuchumi kote nchini.
We have the presidential directive on the 15 billion trees. And the 15 billion trees, they have to be produced physically. We must have those 15 billion seedlings physically. And that's where there are so many opportunities on nature-based enterprises, where these young people can be supported to be part of the production of these seedlings and they supply to the government, even if it's going to be at a maybe an affordable price, maybe 5 shilling or 10 shilling per seedling, they will make a lot of money. But you see, right now, government institution in charge of trees, they're the ones who are involved in production. So moving forward, we wish maybe the government through the Ministry of Environment to allow us to be able to produce and then
Raia sasa wanahimizwa kujihusisha na upandaji miti, kupunguza ukosefu wa ajira, kuongeza mapato na kupanua msitu ifikapo mwaka 2030. Atengcunnegunda, Runinga ya KU.